Basi asante ndugu yangu, lakini fahamu tu ya kwamba kama utakumbuka tu ya kwamba baada tu ya Israeli kuchukua ile safu ya milima ya Golani, milima ya Golani ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba kama 1800, ambapo ni eneo kubwa sana, ni eneo kubwa sana, yaani ni zaidi ya mara nane, mara sita ya eneo lote eneo lote la Gaza, zaidi ya mara sita. Sasa au zaidi ya mara sita niseme yes, kwa sababu ukiangalia kilomita 1800 ni eneo kubwa sana, eneo kubwa sana. Nadhani viko vinchi pia, viko visiwa pia vidogo vidogo vingi tu ambavyo ni vidogo kuliko eneo hilo. Kwa safu ya milima Golani ambayo Myahudi alichukua mwaka 1971, alichukua nusu ya eneo hilo, hakuchukua eneo lote. Na pia itakumbukwa pia baada ya tu kuanguka kwa Al-Assad ambaye yeye na mke wake Asma wamekimbilia nchini Urusi, na utakumbuka moja ya fununu kubwa ambazo zimetolewa nadhani mapema jana ni kwamba Al-Assad na mke wake kama vile wanataka kutalakiana. Maanake ni kwamba utakumbuka mke wa Al-Assad alikuwa na uraia wa Syria, lakini pia alikuwa na uraia pia wa Uingereza, na kwa asili mke wa Al-Assad yeye asili yake ni Mwingereza yule, na utakumbuka pia vile vile Waingereza kwa asilimia kubwa sana huwa wapendi sana kuishi Urusi. Kwa asilimia kubwa Waingereza wapendi kuishi Urusi. Ni rahisi mno kwa Mrusi kwenda kuishi Uingereza na akakaa pale na akajenga maisha, lakini ni ngumu sana kwa Mwingereza kwenda kuishi Urusi. Sasa kipindi hiki ambapo Syria imeanguka na Al-Assad hana chake tena na amechukuliwa yuko ndani ya Urusi, na taarifa zikasema kwamba ni kama vile kule Urusi kama vile amewekwa kibindoni hivi, yani kana kwamba vile kama vile yani yuko chini ya ulinzi ya KGB, maafisa usalama wa Urusi. Na pia vile vile inasadikika kwamba hata pesa ambazo ni bilioni 135 dola za Kimarekani ambazo ameondoka nazo pale Syria, inasemekana kwamba hizo pesa zote kama vile ziko chini ya udhibiti wa serikali ya Urusi. Kumbuka aliyemwalika Al-Assad pale nchini Urusi wala sio serikali ya Urusi, ni mapenzi tu ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Maanake ni kwamba vinginevyo Al-Assad angeenda sehemu nyingine, lakini Vladimir Putin ndo aliyemwalika Al-Assad ili kwenda kuishi kule, maanake kule ndo kidogo kuna amani. Lakini fahamu tu kwamba wakati huo huo makaburi zaidi ya 100,000 ndani ya Syria yameendelea kufukuliwa. Makaburi zaidi ya 100,000 yameendelea kufukuliwa, lakini wakati huo huo inasemekana kwamba tangu mwaka 2000 kamili, tangu Al-Assad alivyoingia madarakani baada ya kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa baba yake mzee Bashar mwenyewe, ni kwamba ameua watu karibia 30,000, watu karibia 30,000, wapinzani, wakosoaji na watu mbalimbali wamenyongwa hapo, na sasa makaburi zaidi ya 100,000 yameendelea kufukuliwa. Utakumbuka pia ya kwamba Al-Assad alikuwa sio kiongozi ambaye labda ni mwanademokrasia ama mwanadiplomasia sana, ni kiongozi ambaye ameendesha ile nchi kibabe, ameendesha ile nchi kimafia kwa kipindi chote cha miaka 24, na sio tu yeye, hata baba yake mwenyewe pia aliongoza ile nchi kimafia na kibabe, tunamaanisha kwamba kwa mkono wa chuma. Sasa amewekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa, amewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya, kwa maana kwamba yule ni kiongozi ambaye anatakiwa aende akasomewe mashtaka yake katika mahakama ya uhalifu wa kivita na makosa ya kibinadamu, namaanisha ICC, International Court of Justice. Sasa ana vikwazo duniani nzima. Mwisho wa siku amekimbilia Urusi kwa rafiki yake ambaye ni Vladimir Putin. Huko nako hatuna hakika sana, maana kuna ambao wanasema kwamba huenda yule mke wake alikuwa ni jasusi. Unajua wako viongozi wengi tu ambao walikuwa wanaishi na wanawake ambao wa kizungu ambao walikuwa ni majasusi. Kuna simulizi moja ya Papa Babangida Ibrahim, kama wengi mmesoma historia ya Nigeria, yuko mwamba mmoja aitwa Papa Babangida, Papa Ibrahim Babangida hapo Nigeria. Miaka hiyo ye mwenyewe pia alikufa kifo cha ajabu sana kwa sababu tu alijichanganya na wanawake wa kizungu. Wanawake wa kizungu wengi ambao tunawaoa hawa ambao tunawapenda sana wanakuwa wana kazi maalum, wanakuwa wametumwa kwa shughuli maalum. Unaweza ukamuona ni mke wako unampenda sana, lakini kumbe ana shughuli maalum ambayo anaifanya, ndio maana ameamua kukuoa ama kuolewa na wewe. Sasa kuna taarifa kwamba huenda yule mke wa Al-Assad ambaye ni Mwingereza kwa asili, huenda yule ni mwanamama ni jasusi ambaye ameishi na Al-Assad kwa kipindi kirefu, na tunajaribu kuwaza iliwezekana vipi Vipi kwa Al-Assad kwenda kumuoa mzungu, kaacha Waarabu wenzake hapo Syria akaenda kuoa mzungu na amezaa naye na ameishi kwa muda mrefu, lakini taarifa ni kwamba huenda yule mama ni jasusi na hivyo siku sio nyingi huenda akarudi kwao Uingereza baada tu ya kuanguka basi kwa utawala huo wa Al-Assad wa miaka 24 hapo upande wa Syria. Na kama hiyo haitoshi, nikukumbushe tu kwamba Syria kuna vurugu na maandamano makubwa yamefanyika, maandamano makubwa yamefanyika hapo Syria, nikimaanisha kwamba tayari kwa sababu utawala mpya ambao unaongozwa na kundi ambalo limekuwa likitambulika kama kundi la kigaidi HTS, kwamba wamechoma ile miti ya Christmas, ile miti ya Christmas ambayo ndio utambulisho kwa Wakristo wengi, ile miti ya Christmas. Bila ile miti ya Christmas manake ni kwamba wewe hujasherehekea Christmas. Ndivyo ambavyo Wakristo walivyoaminishwa na ndivyo wanavyoamini kwamba bila ile miti ya Christmas manake wewe hujasherehekea Christmas. Sasa hiyo miti ambayo mnaitumia hiyo, ambayo wengi hamjui historia yake, imechomwa moto huko nchini Syria. Imechomwa moto, na kitendo hicho cha kuchoma moto kwa miti hiyo kumesababisha maandamano makubwa. Wakristo wameandamana sana. Wakristo wameandamana sana huko nchini Syria kwa sababu miti yao imechomwa moto, miti ya Christmas. Sasa ukiachia hayo ambayo nazungumza mimi, fahamu tu ya kwamba bado huko mashariki mwa Ukraine, nazungumzia upande wa Urusi na Ukraine, taarifa ambazo ni mbaya sana, sio taarifa nzuri sana, kwa maana kwamba wanajeshi wale ambao wametoka Korea Kaskazini ambao walikuwa wanaenda kumsaidia Vladimir Putin ya kwamba wameuawa. Walikuwa wanajeshi 3,000 wameuawa. Karibia wote wameuawa. Wanajeshi 1,500 wamekufa na wengine 1,500 ni majeruhi. Na tujui ni kwa nini Vladimir Putin aliona ni bora aombe msaada kutoka ama asaidiwe na Kim Jong Un, tunamwita kiduku ama mzee wa kutetemesha, sababu Vladimir Putin kwa niseme tu kwa upumbavu maana kwa ujinga fulani, sijajua ni ujinga, ni ukosefu wa maarifa au ni kukosa washauri wazuri, alivyoliangamiza kundi la Wagner. Kundi la Wagner ndio kundi pekee ambalo lingemsaidia Vladimir Putin katika vita vyake vya nje. Hata kuanguka kwa Syria ni kwa sababu tu Wagner walikuwa washaondoka pale. Wagner hawapo, hawana nguvu tena na kiongozi wao alishakufa. Anapokufa kiongozi, maana ni kwamba hata kile ambacho anakuwa anakiongoza huyo kiongozi hakiwezi kudumu. Ndio matokeo yamekuja kwa upande wa Wagner. Baada tu ya kifo cha Prigozhin mwenyewe, Wagner kasambaratika. Kuna ambao wakimbilia Belarusi, kuna ambao wakachanganywa kwenye jeshi la Urusi, kuna ambao wakaacha kazi, kuna ambao wamebaki Afrika, lakini hiyo imempelekea vigumu kwa Vladimir Putin kuweza kupambana vita vyake dhidi ya Ukraine na lakini pia nje ya Ukraine, inamaanisha Afrika Magharibi pamoja na Mashariki ya Kati, sasa pale Syria. Sasa kitendo hicho ni wazi kabisa ya kwamba Vladimir Putin akaona bora akimbilie Korea ya Kaskazini. Na kiduku, tunafahamu kiduku naye mwenyewe pia yuko vitani, na mtu pekee ambaye kiduku anamtegemea ni Urusi. Maana China hawezi kumsaidia Korea Kaskazini. China anaangalia maslahi yake, taifa ambalo kwa asilimia kubwa linafanya biashara na wazungu. Ukienda Ulaya bidhaa za China zimejaa sana. Ukienda Marekani bidhaa za China zimejaa sana. Dunia nzima hakuna sehemu, hakuna nchi ambayo haina bidhaa ya China dunia nzima. Sasa China anategemea sana Ulaya katika uchumi wake, hivyo hawezi kuingia vitani, hawezi akajitoa kafara eti aende kumsaidia Kim Jong Un katika vita vyake. Ndio maana ni kwamba ikabidi Kim Jong Un apambane sana kumsaidia Urusi ili pale ambapo vita vitakapoanza kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini, ili Urusi basi aweze kumsaidia Kim Jong Un, lakini vinginevyo hali itakuwa ni tete. Hoja ni kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini hawajawahi toka nje ya Korea Kaskazini, na Korea Kaskazini katika historia haijawahi hata siku moja haijawahi kushiriki vita vya nje, yani kupeleka jeshi wake nje. Hii ni mara ya kwanza ambapo tunaona Kim Jong Un anatoa wanajeshi 3,000 kwenda kumsaidia Vladimir Putin. Uzoefu wa nje hawana. Hiyo imepelekea ndani ya mwezi mmoja tu tangu Urusi atangaze kupokea wanajeshi hao, wameuawa wanajeshi karibia wote. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo ni changamoto kubwa ambayo itaendelea kumsumbua sana Vladimir Putin, na vita bado vimekuwa vigumu, na taarifa zinasema kwamba tayari Vladimir Putin basi ameomba pia kwamba amemuomba Donald Trump aweze kumpigia chapuo ama aweze kumsaidia katika hilo ili kuweza kumaliza vita, japo amesema yeye mwenyewe pia haogopi kwa kwamba vita lazima viendelee. Kwa uchache sana Kwa uchache sana, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea huko duniani kwamba Kim Jong Un kapoteza wanajeshi wake 3,000. Kim Jong Un kapoteza wanajeshi wake 3,000 mpaka sasa hivi, wengi wameuawa na wengine ni majeruhi, kwa sababu sijajua ni ya uzoefu au ni ya kitu gani. Lakini pia kwa upande wa pili ni kama vile ni upumbavu kwa Korea Kaskazini, amefanya kama vile upumbavu, japo tunafahamu kwamba bado anajiandaa kupeleka wanajeshi wengine. Vita vya Urusi na Ukraine ni vita vigumu sana, ni vita vigumu kuliko kawaida. Vita vya Urusi na Ukraine ni vita vigumu kuliko kawaida. Sasa Kim Jong Un sijajua shida ni nini mpaka amue kuwatoa wanajeshi wake ama wananchi wake kafara kwenda katika vita vigumu na hatari kiasi hicho. Sasa wameuawa karibia wote. Kwa sababu gani? Tena wamewekwa front line. Unajua kibaya zaidi, kama wewe ni mgeni ukienda kumsaidia Urusi unajifanya oh, mimi nataka nikamsaidie Vladimir Putin, kama kipindi kile watu wananipigia simu, bwana, mimi nataka nikaenda nikamsaidie Vladimir Putin, nikamsaidie Vladimir Putin. Ukamsaidia Vladimir Putin, nenda ukamsaidie, hamna tatizo. Lakini ukienda kule Urusi, fahamu ya kwamba wewe ambaye ni mgeni, cha kwanza kabisa unatangulizwa mbele. Unatangulizwa mbele. Cha kwanza kabisa lazima utangulizwe mbele, unaona unawekwa kwenye front line. Sasa wanajeshi wa Korea Kaskazini wameenda kumsaidia Urusi, wamepelekwa kwenye front line, kwenye uwanja wa vita kabisa, sio nyuma, mbele ya vita, yani mbele kabisa. Kifo hiki hapa. Kwa wengi wamekufa kama kuku wa kisasa na wengine wamejeruhiwa hapo Korea, hapo nchini Ukraine. Ni taarifa sio nzuri sana, ni taarifa mbaya kwa asilimia kubwa, kwa sababu vita havina mwenyewe na vita huwa havina macho. Piga 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Piga 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Ni shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri. Usiunyime ubongo maarifa, usiache kujifunza, jifunze katika kila kitu ili uweze kuishi maisha ambayo sio ya michongo michongo na maisha ambayo sio ya kuunga unga. Kwa taarifa kubwa kuliko ambayo nimekupa mimi wiki hii ni taarifa hiyo ambayo zinaendelea huko nchini Ukraine ambapo wanajeshi wa Korea Kaskazini karibia wote wameuawa na wengine wamebaki kuwa majeruhi. Taarifa hizi zimetolewa na Korea Kusini. Korea Kusini ndio taifa ambalo lipo karibu mno na Korea Kaskazini. Korea Kusini ndio taifa ambalo inapata taarifa moja kwa moja zinazoaminika juu ya nchi ya Korea ya Kaskazini. Sasa wamesema kwamba wanajeshi karibia 1500 wamekwisha uawa nchini Ukraine ambao ni wa Korea Kaskazini, lakini pia vile vile ifahamike tu ya kwamba wanajeshi wengine 1500 wamebaki kuwa majeruhi wa kutisha. Hii maana ni kwamba hali ni mbaya. Wakati huo huo Korea Kaskazini wamesema wataongeza wanajeshi wengine. Na kumbuka, unapoenda kuisaidia Urusi vitani, basi unapelekwa mstari wa mbele kabisa ili uwe wa kwanza kufa. Na tujui kwa nini, ni lazima nilizungumza kwamba kitendo cha Urusi cha kuliangamiza kundi la Wagner yatakuja kumtokea puani, yatakuja kumtokea puani. Nilizungumza akasema gharama yake ni kubwa mno, gharama yake ni kubwa mno kuwatoa Wagner, kuwafuta Wagner kwa sababu tu ya yani mambo kadha ambayo itikadi za kisiasa, mambo ambayo hayaeleweki. Urusi alitakiwa lile kundi aendelee kulijenga, aendelee kulifadhili, aendelee kulikuza, aendelee kulifadhili kama ilivyokuwa mwanzo, ili iweze kumsaidia katika vita vyake nje ya Urusi. Matokeo yake imekuwa ni kwamba ni nini? Ni kwamba sasa angalia sasa Syria imeanguka. Angalia Afrika Magharibi kule kuna Ibrahim Traore, kuna yumba. Asikwambie mtu kwa Ibrahim Traore kuna yumba, mimi nakwambia hali ni mbaya. Chad kuna yumba, Mali kuna yumba, Niger kuna yumba. Kisa tu Urusi. Na Urusi sio mzuri sana katika kuwalinda watu wake. Urusi sio mzuri sana katika kuwalinda vibaraka wake. Sio mzuri sana Urusi katika kuwalinda washirika wake, sio mzuri sana. Mimi ndo nayewaambia Urusi ni mzuri katika kupigania maslahi yake, katika kupigania vita vyake yeye kama yeye, vita vya watu wengine Urusi.